Ya mafunzo ya serikali ya Kabete, ni watu 10 tu ndio walioorodheshwa kwa mahojiano ya mwisho kutoka kwa orodha ya watu 253 waliotuma maombi, ikiwemo mwanamke wa pekee Esther Chepkosgei. Tume ya kuajiri polisi itamkabidhi majibu ya matokeo ya mahojiano hayo Rais William Ruto kabla ya siku ya Ijumaa. Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI George Kinoti kujiuzulu majuzi bila ya kutoa sababu maalum, tume ya kuajiri maafisa wa polisi ilitangaza nafasi hiyo kuwa wazi na kuwataka Wakenya kutuma maombi kuanzia Septemba 30.
Today marks the onset of our interviews to fill the vacant position of the Director, Directorate of Criminal Investigation. It's good to confirm that we did receive 253 applications at the close of application timeline on the midnight of 6th October 2022.
Maombi kutoka kwa watu 253 yakipokelewa na tume hiyo, na baada ya kuchanganua maombi hayo wakiwaorodhesha watahiniwa 10 pekee kuweza kuhojiwa siku ya Jumanne.
We proceeded to review and peruse over all these applications, and we looked at all the requirements that we asked for, and we shortlisted 10 best candidates for the interview that we are beginning in today.
Siku ya Jumanne, tume ya huduma ya polisi nchini ikiwahoji 10 hao ikiwemo Mohamed Amin, Bernard Baraza, Eliud Lagat, Munga Nyale, Esther Seronei, David Birech, Jonyo Wiso, Nicholas Kamwende, Paul Ndambuki na Daktari Wanderi Mwangi.
I'm glad that I was given this opportunity to attend the interview and answer the questions posed to me by the panel to the best of my ability, the best of my knowledge, and to the best of my competence.
Wote wakielezea kufurahishwa kwao na mahojiano hayo licha ya vyombo vya habari kuzuiwa kuhudhuria mahojiano hayo.
We may not be able to stay together in the interview room because then we may want to allow our candidate to be free to express themselves and for us to be able to reason to them openly without jeopardizing any of security information that may come to our knowledge.
The interview went on very well, and I really appreciate the commissioners for having given me that time.
Tume ya huduma ya polisi ikitarajiwa kumkabidhi Rais William Ruto mapendekezo ya majina matatu siku ya Alhamisi.
The best of all, whom we still don't know up to now, will be known perhaps when we have finished the exercise.
Baada ya tume hii kukamilisha shughuli ya kuwapiga msasa watahiniwa hao 10, itaweza kuwasilisha jina la atakayeonekana kuwa bora zaidi kwa Rais William Ruto, ambaye atakuwa na kipindi cha siku 7 kuweza kumtangaza rasmi kama mkuu mpya wa idara ya uchunguzi wa jinai nchini. Willy Lusige, KTN News, Kabete, katika taasisi ya mafunzo ya serikali.
Na mtazamaji, tume ya kuajiri watumishi wa umma kesho itaanza rasmi mchakato wa kuwapiga msasa watu ambao wataajiriwa kama makatibu wa wizara mbalimbali. Kwa sasa watu 585 walijumuishwa katika orodha ya mwisho kufanyiwa mahojiano. Watakaofanikiwa majina yao yatawasilishwa bungeni ili kupigwa msasa kabla ya kuapishwa. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a anatuarifu zaidi.
Kundi la kwanza la watu 59 waliotuma maombi ya kuajiriwa na tume ya kuajiri watumishi wa umma litahojiwa kuanzia saa 2:30 asubuhi katika ofisi kuu za tume hiyo hapa jijini Nairobi, katika zoezi litakaloendelea hadi saa 9:30 hapo kesho. Kulingana na tume hiyo, ni sharti zoezi hilo likamilike katika kipindi cha siku 10, huku mahojiano hayo yamegawanywa katika vikundi 15 kila siku, kila kundi likiwa na watu watano, kila mmoja akiwa na dakika 6 kujitetea kwenye kamati hiyo inayoongozwa na Balozi Anthony Mwaniki Muchiri.
Wanaotarajiwa kupigwa msasa kuanzia mida ya asubuhi ni aliyekuwa mgombea mwenza wa gavana wa kaunti ya Kakamega Beatrice Maganda Inyangala, David Kandia Masai, Isaac Nderito Kithui, Maburuka Ismail Ramathan na Winnie Chemgorem ambao wako na dakika 30 pekee.
No, I cannot lower because I've seen Babu Owino. I cannot lower my crutches.
Miongoni mwa watu watakaopigwa msasa hapo kesho ni aliyekuwa mbunge mteule aliyewakilisha watu wanaoishi na ulemavu David Sankok aliyeratibiwa saa 5:30 na Mary Chebukati Wanyonyi ambaye ni mhasibu mkuu katika Wizara ya Ardhi na mkewe mwenyekiti wa Tume Uhuru wa Mipaka na Uchaguzi Wafula Chebukati atakayepigwa msasa saa 9:30. Baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto, orodha hiyo yenye inafaa kuwa na watu zaidi ya 50 pekee itapelekwa bungeni ili wabunge wapige msasa kabla ya washindi kula kiapo. Tayari tume hiyo imealika jamii ya umma kutuma maoni kuhusu kufaa kwa wagombea walioorodheshwa. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Na aliyekuwa mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 700,000 baada ya mahakama kuamuru.